Hola.
Ni siku nyingine tena, wakati mwingine ambapo tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani ya Tanzania na nje pia ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia dirisha la usajili. Kama unavyojua ligi imeisha, ligi ya Tanzania imeisha kuisha. Kwa hivyo sasa ni dirisha la usajili ambalo limefunguliwa rasmi. Kwa hiyo dirisha la usajili limefunguliwa rasmi ambapo timu zinapigana vikumbo kuhakikisha kwamba zinakwenda kunasa saini za wachezaji ambao zinawataka. Na ligi hiyo ilivyoisha pia tumeona mfungaji bora ni nani. Tumeona pia bingwa ambaye ameibuka ni Dar es Salaam Afrika. Kwa upande wa mfungaji bora amechukua tuzo hiyo George Mpole kutoka pale Geita, ambaye yeye amefunga magoli 17 akiwa na assist 4, huku akipishana bao moja na Fiston Kalala Mayele kutoka pale Dar es Salaam Afrika, ambaye yeye ana mabao 16 na assist 5. Lakini pia namba 3 Lilian Lusajo, yeye akiwa na bao 10 assist 5. Rogers Kola yeye na magoli 9 na assist 2. Mateo Anthony yeye akiwa na magoli 9 akiwa na assist 2. Kwa hiyo ligi imeisha hivyo. Ligi kuu ya Tanzania bara NBC imeisha hivyo. Sasa tunakwenda katika usajili. Tumeona pia katika usajili timu mbalimbali zinapigana vikumba kwa ajili ya kuweza kunasa saini. Sasa hapa tunakwenda kuangazia zaidi Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini kabla ya kwenda kuangalia Yanga Afrika tujaribu kutizama tu kidogo takwimu za ligi kuu mambo yalivyokuwa. Hapa tunaangalia most clean sheet, tumeona Diarra yeye ana clean sheet 15, Aish Manula clean sheet 11, Msheli ana clean sheet 11, J Setupa yeye ana 8, Metacha Mnata akiwa na 8, Mbisa 7, Kadedi 7 na Kipao yeye akiwa na assist 7. Ni moja kati ya takwimu tu tunajaribu kuzitizama hapa ambazo ligi kuu tayari imekwisha malizika. Baada ya hapo tutakwenda kutizama Dar es Salaam Afrika wachezaji gani ambao inawataka. Hiyo ndio mada kubwa tutakwenda kutizama wachezaji gani ambao Yanga inawataka na wachezaji gani ambao tayari imekwisha kuwasajili mpaka sasa. Kabla kwenda huko, tujaribu kutizama kwanza ligi kuu ya Tanzania bara na takwimu zake ambazo zimetokea na jinsi namna ambavyo imeweza kuisha. Ukiangalia top assist wa NBC ligi imeisha, Pape Sakho akiwa na assist 6, Ibrahim Musa akiwa na assist 6, huyo akitoka Biashara, Pape Sakho kutoka Simba, Juma Shabani beki kutoka Yanga akiwa na assist 5, Fiston Mayele akiwa na assist 5, Lilian Lusajo akiwa na assist 5 kutoka pale na wao vile vile kama unavyoweza kuona kutoka Namungo, ule ndio wachezaji kutoka Namungo. Kwa hiyo hao ndo wa top assist katika ligi kuu ya NBC. NBC Yanga Afrika amemaliza ligi akiwa kinara na kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Lakini pia tunajaribu timu ambazo zimekosa penalti nyingi. Simba wao wamekosa penalti 5, Biashara United wamekosa penalti 2, Geita wamekosa penalti 2, Azam FC penalti 1, Kagera Sugar 1, KMC 1, Mbeya City 1, Mbeya Kwanza 1, Mtibwa Sugar 1, Polisi Tanzania 1, Ruvu Shooting 1 na Yanga wakikosa penalti 1. Hizo ndo takwimu. Pia tunajaribu kutizama hapa katika ligi hii ya Dar es Salaam Afrika ambayo imekwisha kuisha. Na kama nilivyoweza kukwambia pia tutakwenda kutizama usajili wa Yanga. Sasa baada ya kutizama hayo, nisikuchoshe, twende tu moja kwa moja tutizame usajili wa Dar es Salaam Afrika. Dar es Salaam Afrika mpaka sasa imesajili wachezaji wanne. Mchezaji wa kwanza ni Stephen Aziz Ki ambaye tayari dili lake dani. Mchezaji namba 2 ni Lazarus Kambole, dili dani. Mchezaji wa pili ni Bernard Morrison ambaye ametambulisha juzi, naye dili dani. Kuna Joyce Lomalisa naye dili dani. Lakini wachezaji ambao wametambulishwa ni Kambole pamoja na Bernard Morrison. Stephen Aziz Ki yeye bado hajatambulishwa. Kama unavyojua ligi imeisha tu juzi juzi ya nchini Ivory Coast. Kwa hivyo akirejea hapa, akija hapa nchini, akitua nchini, nafikiri na yeye atatambulishwa rasmi. Lakini Joyce Lomalisa naye pia bado hajatambulishwa.
Bado hajatambulishwa. Lakini kwa hiyo ndo wachezaji hao ambao mpaka sasa Dar es Salaam Young Africa imewasajili. Lakini kuna wachezaji ambao pia Yanga inawataka, wachezaji ambao Yanga pia inawataka. Moja kati ya wachezaji ambao Yanga inawataka ni Simon Msuva ambaye alikuwa anachezea Wydad Casablanca, lakini mchezaji mwingine ambaye Yanga inataka pia ilikuwa ina mpango pia wa kumsajili baada ya Msuva, pia inamtaka mtu mwingine ambaye ameshachukuliwa tayari na Azam, yeye ni anaitwa Sopu Sulemani Sopu, naye ameshaelekea nako klabu ya Azam, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao Yanga wanawataka. Kwa hiyo Msuva, lakini mchezaji mwingine ni Luis Miquissone, Jose Miquissone, huyu mchezaji ambaye anachezea klabu ya Al Hilal, lakini alishawahi kuchezea klabu ya Simba ambapo alisajiliwa msimu uliopita kujiunga na magwiji hao wa mpira barani Afrika Al Hilal kutoka pale nchini Misri, ambao wao sasa hivi Al Hilal wao mpaka sasa wameachana na kocha wao mkuu ambaye ni Pitso Mosimane ambaye yeye ametimka klabuni hapo kwa makubaliano ya pande zote mbili, na wamepata kocha mpya kutoka pale nchini Ureno, na kocha huyo alipokuja amesema kwamba Luis Miquissone hayuko katika mipango yake. Kwa hivyo kama yuko kwenye mipango yake, ameiomba klabu imuuze Luis Miquissone ama imtoe kwa mkopo. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo tumezipata na ndo taarifa ambazo ziko wazi. Kwa hiyo mpaka sasa Luis Miquissone yuko pale, lakini kuna uwezekano mkubwa kabisa Luis Miquissone akaondoka katika klabu ya Al Hilal. Kwa hiyo Yanga pia wako mbioni kutaka kunasa saini ya Luis Miquissone, lakini timu zingine ambazo zinamtaka pia ni Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudani, lakini pia El Merreikh ya nchini Sudan nao pia wanamtaka Luis Miquissone. Timu nyingine pia ni Simba wao, ambapo mabosi wake wa zamani nao pia wanamtaka Luis Miquissone. Kwa hiyo hizo ni mbio za kujaribu kunasa saini hizo za wachezaji kama hao unavyojua. Lakini jambo lingine, baada ya kumalizana na Yanga, wachezaji ambao imeweza kusajili kama Stephen Aziz Ki, Kambole, Bernard Morrison na Joyce Lomalisa. Sasa tunakwenda kuiangazia klabu ya Azam FC ambao wao Azam FC na wao wamefanya usajili kama timu zingine. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajili Azam imefanya sajili ya wachezaji watano mpaka sasa, wachezaji wanne, mchezaji watano wapo katika rada zao. Mchezaji wa kwanza ni Christopher Mkandala amemsajili tayari, Nathali Chilambo tayari, Tape Odinho tayari, Kipre Manueli tayari, lakini pia na Sopu ambaye tayari naye wamemshamsajili. Mchezaji mwingine ambaye anamtaka ni Saido Ntibazonkiza, naye pia wanamtaka Azam, lakini huyu bado. Hawa wengine amekwisha tambulishwa kama Sopu tayari naye amekwisha kutambulishwa. Kwa hiyo hao ndo wachezaji ambao wamesajiliwa. Lakini kumbuka, usisahau taarifa hii kujia kwa kutizama Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini tumeongezea kidogo na Azam hapo na wao jinsi walivyofanya usajili. Na kukumbusha tu kwa kurudia, wachezaji waliosajiliwa na Yanga mpaka sasa ni wachezaji wanne: Stephen Aziz Ki, Rosales Kambole, Bernard Morrison na Joyce Lomalisa. Hawa ndio wachezaji ambao wameshasajiliwa na Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa sasa hatuna taarifa zingine, tusubiri kuona taarifa zingine zinapochomoza, tunakuletea hapa hapa. Tukukumbushe usubscribe channel ya Real Media na utufollow katika mitandao ya kijamii kwa jina la Real Media. Kwa sasa tusubiri taarifa nyingine. Bye bye.